Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullah.
Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala nabii Mustafa ma ba'd. Mtazamaji wetu mtukufu, tuna furaha kuwa nanyi tena katika kipindi chetu kitukufu Ukumbi wa Mashekhe. Mashekhe ambao kwamba tuko nao leo katika studio ni Sheikh Abdul Qadir Al-Arini na Sheikh Musa Shauri na kadhalika Sheikh Muhammad Bahero na mimi muqaddimu al-barnamij Suleiman Ahmed Al-Mafazi. Mtazamaji mtukufu, tunaendelea na mada yetu ad-dua, na kama tunaofahamu na tulizungumza katika halakati zilizotangulia taarifu yake na kuieleza kwamba ad-dua huwa al-ibada, kwamba hii dua nao ni ibada vile vile, kama ambao kwamba kuswali ni ibada na kufunga ni ibada na dua nao vile vile ni ibada. Na tukapiga baadhi ya mifano michache katika kuieleza ile taarifu ya dua. Mwanadamu ahitaji kuwa karibu na dua saa zote, na sisi tumepewa nafasi kumwomba Mwenyezi Mungu tadharuan wa khifatan, kwa hali zozote, ukiwa umelala umejinyosha kidogo, ukiwa umeamka, ukiwa uko katika hali ya safari baharini, ardhini, wakati wowote sisi tuna nafasi ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo taarifu dua ni kitu muhimu sana, na bado yafaa ielezwe vizuri ili mtazamaji mtukufu aweze kuifahamu hii ni dua, wakati sisi tuipanua hii dua na kuingia katika masharti ya dua, adabu ya dua, siri, wakati gani mtu afaa uombe dua, mifano ambayo kwamba imekuwa katika waliotangulia. Kwa hivyo tu katika kuieleza taarifu ya dua, kadhalika katika lughawia na shar'an vile vile tunampa nafasi Sheikh Abdul Qadir apanue hii mada katika kuieleza taarifu yake vile vile, ili mtazamaji mtukufu aweze kupata faida na ahisi uhitaji wake wa kuomba dua saa zote. Sheikh Abdul Qadir, falyatafadhal mashkuran maajura inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam wa
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd.
rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kama ulivyosema shekhe wangu, mzee wangu Sheikh Suleiman, masala ya dua, kwamba bado tunaeleza sisi dua ni nini na ni kwa nini tunaeleza zaidi. Huwa makusudio ni kwamba tufahamu hii dua, ndio tutakuja kuifahamu kisha baadaye masharti yake, kisha ndio tufahamu namna ya kuiomba. Na mimi na Waislamu wenzangu tukitafakari vizuri haya mambo, utaona vizuri ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko tayari kutakabal dua yako, lakini tatizo ni kwamba namna ya kuomba pamekosekana. Tunaizungumzia dua kueleza kwamba ni nini dua kabla ya kueleza namna ya kuomba, ili watu wapate kufahamu, sisi tufahamu na watazamaji wapate kufahamu maana ya dua vizuri. Katika halaka iliyotangulia tumezungumzia kwamba dua ni ibada. Ikiwa dua ni ibada, maanake ibada ni baina ya mja na Mungu wake. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sasa ikiwa Mtume amesema dua ibada, kumaanisha Mwenyezi Mungu ametuumba sisi tumuombe.
Ndio sana.
Ikiwa amesema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na Mtume ashasema dua ni ibada, manake ni kwamba miongoni mwa vitu ambavyo kwamba tumeumbiwa kuvifanya ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ujue kwamba ukimwomba Mwenyezi Mungu umetekeleza moja ya malengo aliyokuumbia nayo, lakini usipofanya utakuwa wewe umekosea na umeacha moja katika malengo uliyoumbiwa nayo. Pamoja na kwamba dua ni maslahi yako wewe mwenyewe, lakini hapo hapo Mungu ashasema, kwa sababu Mtume ametuambia dua ibada, na Mungu asema nimeomba majini na watu ili wapate kuniabudu. Maana yake ni kwamba mimi nimeumba majini na watu wapate kuniomba. Tukishikanisha hizi nusus, aya na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikiwa dua ni ibada, taka ufahamu vizuri maana ya ibada. Ukishakufahamu ibada ndio utakuwa wajua kwamba basi mimi sasa naomba vizuri. Tutakuja kuzungumzia inshallah baada ya kuwa tumeeleza dua yenyewe yaombwa vipi, kwa sababu kwa mfano swala ni ibada, Lakini huwezi kuswali utakavyo wewe.
Sana.
Haiwezekani ukaswali salatu dhuhuri raka mbili na huwezi kuswali salatu dhuhuri maghrib. Kuna wakati wake, kuna raka zake, kuna shuruti zake.
Shurut zake wa arkanuha kweli.
Kwa hivyo wewe pia lazima ufahamu hii ibada, upate kujua shurutu zake, upate kujua namna ya kuiomba, upate kujua nyakati zake ambazo kwamba ukiomba hichi ni nzuri wakati huu ukiomba. Ama dua kama mimi ni kuombewa, nafaa niombewe na nani? Kuna watu ambao kwamba wakikuombea wewe dua zao ni makbul. Mfano mtu ambao kwamba ni madhulum akikulani wewe makbul. Haimaanishi kwamba kuombewa kheri tu, wepo ukiombewa laka au alaik. Kwa hivyo kuna watu kama vile ambao kwamba sisi tunataka kuomba Mwenyezi Mungu atupatie, pia tutakana tujue baadaye paka kwamba kuna ile taka tusifanye vitu ambavyo vitatufanya hii dua itudhuru. Kwa mfano, ikiwa dua al-madhlum ni makbul, wewe uliomdhulumu akikuombea sitakudhuru. Kwa hivyo lazima ndio maana tutaka kuchukua muda mrefu kuzungumzia dua ili tupate kufahamu, kwa sababu dua ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Inatanganya vitu vingi katika maisha. Inakuja kwako, inakwenda kwa mwenzako vile vile.
wallahi Sheikh Suleiman, saa nyingine nataka husahau kama mimi huzungumza nini, nikimtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam hukumbuka vitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi ambao kwamba ni Waislamu, mimi naamini kwamba hatujamfahamu vizuri, kwa sababu tukimfahamu vizuri hatufai kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam upande wa spiritual peke yake.
Kabisa.
Angalia, mimi najaribu kuconnect ibada aliyosema Mtume na zile ibada Mwenyezi Mungu amezikusudia kwenye Qur'an.
Sana.
Kwa nini Mtume akasema ad-du'a huwa al-ibada? Ni kwa sababu ye amefahamu zile nususu za Qur'ani, kisha akatupatia tu, na vile amepatiwa jawamil kalim, akatupatia ibara basita kasira kutuambia hii dua yenyewe ni ibada, ambapo kwamba sisi tungechukua miaka kusoma kisha ndio tuje kueleza kwamba hii dua ni ibada, baada ya kusoma Qur'ani ukasome tafsiri kwa mashehe, kisha ndio uje useme ile neno. Huyu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Jawami'ul kalima.
Kwa hivyo ndio akatuambia peka tufundisha watu ambao kwamba ukiomba dua zao ni makbul, mmoja wao ni madhulumu. Kwa hivyo sisi tuchunge tusidhulumu watu wakaja wakatuombea kwa ubaya. Kwa hivyo dua kuomba ni ibada, taka tulifahamu vizuri kwamba kuna masharti yake, kuna na adabu zake, hizi zote lazima tuzifahamu, ndio upate sisi Waislamu wakati tuziomba dua zetu ziwe ni katika dua ambayo kwamba ni makbula
Jazakallah khair inshallah. Jazakallah khair. Sheikh Abdul Qadir. Mtazamaji mtukufu, ni wazi kwamba hii mada ina mifano mingi na ina utamu wa kumzidi kumpenda mtume wetu Muhammad sallam. Wakati ukisikia hapa, amenifanya nikumbuke wakati wa vita vya Badr, namna mtume wetu Muhammad sallam alipokuwa vile vita ukubwa wake, na kama ambao kwamba lao Waislamu watashindwa wakati kama ule, itakuwa ni kama Uislamu urudi ukose nguvu.
kabisa
Kwa hivyo aliomba dua mpaka ile burda alikuwa amevaa ilikuwa katika hali kama kutaka kumvuka wakati kama ule. Kwa hivyo ni kuonesha yeye alifanya dua, alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
kabisa.
Kwa hivyo mifano ni mingi sana, mtazamaji mtukufu. Tunampa nafasi Sheikh Musa baada ya kumsikiza Sheikh Abdul Qadir, naye Sheikh Musa vile vile atupigie mifano na atupe taarifu vile vile tuweze kupata ilmu na manufaa katika mifano kama hii. Tafadhali mashkura.
Shukran Sheikh Suleiman. Tukiendelea kujaribu kuichambua dua kisharia, sidhani kama tutapata maneno zaidi ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala atuambia wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Maneno ama hadithi iliyosomwa ni kwamba ad-du'a huwa al-ibada. Ad-du'a huwa al-ibada, huwa ni dhamiru fasl, bimaana yani ad-du'a huwa kullu al-ibadat, kwa tafsiri ya waziwazi,
Kama una replace unachukua hii unaweka hii.
bimaana kama kuna ibada ya kufanywa duniani, ibada yoyote Mungu atakayo, basi ni kuomba dua. Kivipi? Bimaana yote yalo ndani ya Uislamu an tariqi mubashir au ghairi mubashir, nad'u Allah. Tukija kwenye swala, ina maana mtu akiswali yoomba dua, ina maana mtu akifunga yoomba dua, ina maana mtu kwenda Maka, ina maana mtu kutoa sadaka hata kama hajatamka, lakini yomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana mtu kusoma Qur'ani yomuomba Mwenyezi Mungu. Hii ndo maana ya ad-du'a huwa al-ibada, bi maana kila ukifanyacho katika ibada, mpaka wanavyoni watuambia mtu kusema subhanallah pia ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walidhalika utapata wanavyoni wakizungumzia kalima ad-du'a wanakuja katika kuifanyia tanwin, wanasema kuna adhiya ambazo kwamba ni malfudha, bi maana kwamba mtu anasema ya Rabbi Allahumma, Ataomba kwa lafzi ya kuomba. Kuna adhiya ambazo kwamba wanaviona watuambia zaitwa ni malhudha, yani utafanya kitu yufahamu minhu kwamba wewe muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mifano iko mingi. Mathalan, imefikia hali ikawa Muislamu ana matatizo, Muislamu akatoa kitu takaruban ila Allah, fahadha dua.
Sana.
Mtu amepata mtoto akafanya hakika, ile ni dua.
Ndio. Ndio.
Mtu ameoa akaweka kalimatul harusi, ile ni dua. Lakini hadhi al-adhiya kulluha adhiya malhudha, yani yufahamu annahu yad'u Allah. Mtu amejua na mgeni ana matatizo, mtu akapeleka sadaka yake msikitini, mtu kile ukifanyacho ikiwa ni ibada, basi jua kwamba kwa njia nyingine umuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuonesha kwamba kuna umuhimu kuizungumza dua. Nakumbuka munasaba wa Nabii Nuh alayhi salam, kwamba hii dua kumbe si masala mepesi mepesi, ni masala mazito, kwa sababu ilifikia mahala Nabii Nuhu alayhi salam akafundishwa na Allah namna ya kuomba, kumbe si kujiropokea tu. Alipokuwa Mwenyezi Mungu inna ibni min ahli, Allah akamwambia innahu laysa min ahlik innahu amalu ghairu salih, kisha akamwambia fala tasalni ma laysa laka bihi ilmu. Kwa hivyo katika kusoma dua kuna mipaka Mwenyezi Mungu ametuwekea, bi maana kwamba yahitajika watu wawe na elimu katika kuomba dua. Ndio maana tukaweka halaka kama hii ili kuwafahamisha watu namna ya nini maana ya dua.
Jazakallah khair. Sheikh Musa mashallah ameeleza mambo mengi muhimu mazuri, na tutampa nafasi Sheikh Muhammad vile vile atupe mchango wake katika hii muda ambao kwamba tuko nao katika halaka yetu. Sheikh Muhammad, tafadhali.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum assalam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ikiwa ni kwa halaka nyingine mpya, bado tunaongelea maana ya dua. Kwanza nikianza mimi nasikitika mno masala ambayo kwamba yanahusiana kiumbe na kiumbe mwenzake, basi sisi viumbe tuko wepesi wa kusoma masala hayo. Mfano biashara, mtu ikiwa anataka kufanya biashara afanye na Mungu, yafanya biashara na binadamu kama yeye. Lakini akitaka kuingia katika biashara atambua, wajua masala biashara, wajua business unaofanya, faida, shurut, hasara, nini, atajua. Lakini masala ambayo kwamba yanamuunganisha yeye na aliyemuumba, mtu tu atafanya bila kujali nafanya kwa namna gani, wala hatajiuliza natakiwa nijue maana dua ni vipi, maneno ya kuongea ni vipi, shurut, hajui. Lakini kwa dunia vile tumeifanya muhimu zaidi, ni lazima mtu ajue. Yote tuliongea bado tunakariri lile dua ni ibada, bali Mtume pia amesema ad-du'a mukhul ibada, dua mukhul ibada. Na hauwezi jua kitu ni ibada mpaka iwe imeamrishwa na Allah tabaraka wa taala, ndio utajua ni ibada. Na kuonesha dua ni ibada, Allah mwenyewe ameamrisha katika Qur'an akisema, waqala rabbukum ud'uni, niombeni. Na hii ni amri ambayo kwamba ni wajibu muombe, si hata ukiwa na shida ndo muombe, la, muda wowote uwe na shida usiwe na shida, wafaa muombe Allah tabaraka wa taala. Bali utakiwi kuwa kama wale watu Allah amewasifu, wa idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bijanibi wa idha massahu ash-sharru fadhu du'a'in 'arid. Binadamu akipata neema za Allah yuaketi mbali na yomsahau Allah, yudhania neema ile mpata kwa bidii yake, lakini akipata na shari ndo anakuwa na dua kubwa kubwa pana anamuomba Allah tabaraka wa taala.
Sheikh Muhammad, kulingana na wakati, naomba mtazamaji mtukufu tuchukue tama la maji turudi tuweze kuendelea katika halaka yetu hii tukufu. Usiwe mbali na mimi mtazamaji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala nabii Mustafa, ma baad. Mtazamaji mtukufu, baada ya kuchukua mapumziko machache na kupata tama la maji, tunarudi kuendelea na halaka yetu ya ad-dua na umuhimu wa dua na fadhila ya dua, na tulikuwa tukizungumza kuhusu taarifu ya dua. Kabla sijampa nafasi ndugu yangu Sheikh Muhammad kuendelea pale alipokuwa amekoma, utakuta kwamba maswahaba watukufu walikuwa wakisema inni ahmilu hamu dua wala ahmilu hamu ijaba, yani yeye alikuwa hamu yake ni kule kuomba, kule kutakabaliwa dua ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taarifu ni kubwa, ina mifano mingi, tungeweza kuingia katika taarifu tu lughatan hivi, shar'an hivi, lakini tumeona ili Iweze kufahamika vizuri, ndio tumeishambua kupiga mifano kwa sampuli tofauti tofauti, na tumeona maswahaba walivyokuwa wana hamu katika kuomba ile dua, na ile dua ilikuwa ndio ibada. Na kadhalika Sheikh Musa katika halaka iliyotangulia alimezungumza kuhusu swala. Angalia katika suratul Fatiha, qasamtu sala baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'al. Ile suratul Fatiha nimeigawanya baina yangu na mja, na mja ni kile alichoomba. Kwa hivyo umeomba katika ile swala yako ya suratul Fatiha na swala yako yote kwa jumla, mimi nakuomba Mwenyezi Mungu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa hivyo taarifu hii ni ndani yake kunaingia vitu vingi. Bila kuendelea sana, tunampa nafasi ndugu yetu Sheikh Muhammad naye vile vile atupe mchango wake katika jambo kama hili. Falitafadhal mashkuran majura.
Alhamdulillah wa baad, ikiwa naendelea tena kwa mara nyingine masala haya haya ya dua. Hii masala ya dua nimetangulia kusema kwamba ni ibada kwa sababu Allah ameamrisha. Alafu baadaye ukiangalia saa hii binadamu tu muone mtu ni tajiri, mtu ni bilionea, kabla haja kuambia niombe, we tayari moyo wako wafikiria kumuomba, na huyu ni binadamu. Sembuse Allah tabaraka wa taala, kabla yeye haja kuambia niombe, ilikuwa atosheleza wewe tayari umuombe, kwa sababu yeye amekuumba. Je, akiongezea mkazo kwa kukwambia tena niombe, alafu wewe uache kumuomba, ni makosa. Na tofauti ya Allah na viumbe vyake, Allah amekwambia niombe kabla wewe hujataka kumuomba, niombe. Ukimwomba Allah wazidisha mapenzi yako kwa Allah, lakini ukiomba viumbe wajalia mapenzi yako kwa viumbe yapungue. Hiyo ni hatua ya kwanza. Na ukimwomba Allah, kujua kwamba Allah amekupenda ni ile tayari kukupatia taufiki wewe wa kufikiria kwamba hakuna kuomba isipokuwa Allah. Hii ni dalili tosha kuonesha kwamba Allah anakupenda. Nikimalizia mimi pointi yangu, nikimalizia, Sheikh Musa ameongelea kwamba kuna mambo amali ukifanya ni dua tosha. Nitatoa mfano kwa umuhimu wa kufaidika mimi kwanza na watazamaji. Mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema dawau mardhakum bisadaqa, waponyeni wagonjwa wenu, wapatieni dawa wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Ukitoa sadaka kwa wingi na wewe uko na mgonjwa nyumbani, mamako, babako, nani yako yote karibu, ile sadaka inachangia kuwa ni dua ya yule kupona. Hapo nitakomea, nirudishe mskani kwa shekhe wetu Sheikh Suleiman, Allah yahfadhak.
Jazakallah khair Sheikh Muhammad ajaribu kutuelezea na kutufahamisha kwamba katika mengi ambayo kwamba tumeamrishwa na dini yetu ni sadaka, na sadaka ni moja katika jambo ambalo kwamba limehimizwa na linaingia katika ibada, nao vile vile inajalia ukiwa una mgonjwa na wewe umetoa sadaka, zile dua utakazoombewa na wale ambao kwamba unawapatia ile sadaka itawasaidia wale wagonjwa na kuweza kupoa, na kuna mifano mingi. Bila kurefusha tunampa nafasi Sheikh Abdul Qadir aweze kutupanulia katika mada hii yetu. Tafadhali mashkuran maajura.
Shukran sana Sheikh wangu, mzee wangu. Hii ni fakhri bana kwamba nimekaa katika jalsa ya mashekhe tukizungumzia masala ya dua, japokuwa al-akh Muhammad Bahero ametutenga, anasema yeye faida kwake yeye na kwa watazamaji, sisi ametutoa, ambao kwamba sisi pia tunahitaji hapo, lakini ametusahau bana, ametusahau tu kidogo, lakini okay, sawa sawa, labda amekusudia hivyo.
Jazakallah khair. Tumo ndani vile vile, hakututupa. Sisi tuko ndani yake yeye. Inshallah.
Tukizungumzia masala ya kwamba dua ni ibada, al-akh ametaja pale masala kwamba hii ni ibada. Sheikh Suleiman atakatuelewa kitu kimoja. Allah subhanahu wa ta'ala usipomwomba ukasirika.
Kweli.
Na haya si maneno ya Kiswahili wala si maneno ya mtaani. Allah usipomwomba huwa anafeel vibaya sana. Anaona wewe humpunguzii kitu, lakini anasema wewe unataka kuwa maasi na mimi sipendi, kwa sababu ukiasi utaingia motoni. Allah anasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Hii ni pati ya kwanza, tumemalizana. Wewe unaomba, mimi nakupa. Kisha anasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, yani unafanya kiburi. Allah akusema ibadati, hii ibadati ni dua hapa. Yani mimi nimekuambia niombe nikupe, alafu uombi.
Ndio.
Al-akh amesema ukiwa muona mwenzako bilionea, ukimwona watamani kumuomba tayari, lakini Allah mwenyewe anakuambia niombe na bado huombi.
Ndio.
Allah anasema basi ukifanya hivyo, innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannam, hakuna mahali utaenda.
Allahu akbar.
Kwa hivyo nataka tufikishe message kwa Waislamu wenzetu ya kwamba kutoomba kutachangia uingie motoni,
Allahu akbar, Allahu akbar,
kwa sababu wataka kumuonyesha Mungu kwamba mimi sikuhitaji.
Allahu akbar.
Unasema Sheikh, wewe huwezi shindana na Mungu ya kwamba ati mimi sikuhitaji, na Mungu ashakuambia niombe nikupe, alafu wewe unakataa, utapata matatizo makubwa sana. Kwa hivyo wacha tu kwamba we uombe upate utakalo wewe. Kule kutoomba tu wewe umemkosea Mwenyezi Mungu, na Mungu mwenyewe asema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sasa wewe kule kutomwabudu Mungu kwa kumuomba umemkosea. Ndio maana akasema sayadkhuluna jahannama, taingia ndani ya moto. Kwa hivyo kule kutomuomba Allah subhanahu wa ta'ala umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini shida nakuja hapa Sheikh Suleiman, katika kuzungumzia, sitazungumzia masala ya dua ni nini. Hii dua kama tulivyotangulia kwamba katika Qur'ani imetumika alfadh tofauti tofauti.
Ndio,
Ni neno dua lakini linamaanisha vitu tofauti tofauti.
ndio.
Hapo mfano tukasema neno nida, ule mwito kumuita mtu. Allah anasema faqul, waambie, ta'alu nad'u abna'ana.
Wa abnaakum
Nad'u hapa haijakusudia ibada kumuomba mtu, imekusudia tuwaite, njoni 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 njoni. Umefahamu sio?
sana
Na hilo hilo neno katika la nida katika Qur'ani imetumika nida ikimaanisha ni dua, na mahali hapa imetumika dua ikimaanisha nida.
sana
Kwa hivyo lakini makusudio yote ni nini? Angalia katika ile aya niliyotangulia kusema ya Nabiullah Yunus, masala ya kumomba, fanada fi dhulumat. Taka tufahamu kizuri neno nada fi dhulumat, lakini hapa lafdhan imekuja nada, lakini istilahan shar'an hapa inamaanisha daa, aliomba.
sana
Na hii ni kinyume hii, faqul ta'alu nad'u abna'ana, tuwaite, hapa ni kuita tu. Yote hii ni maani tu, lakini kama alivyosema Sheikh Musa ya kwamba lazima tufocus kwamba dua ni ibada. Sisi hapa tufocus kwamba ni ibada. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'an, kuna ile aya pia Mwenyezi Mungu mwenyewe amethibitisha. Allah anasema lan nad'u min dunihi ilaha katika sura Al-Kahfi. Yani hapa maana yake ni kwamba hatumwabudu mtu asokuwa, yani hatumwombi mtu mwingine. Hii ibada hii.
sana
Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ad-du'a huwa al-ibada.
sana,
Sasa hizi zote ni aqwal, hizi zote ni alfadh, lakini khulasatul qawl, Muislamu lazima ufahamu ya kwamba dua ni ibada. Sasa wewe ni jukumu lako, wewe ni mwenyewe ujipange kujua namna ya kuperform ibada hii ya dua, kwa sababu al-akh amesema ibada ni kitu kikubwa. Ndani katika Uislamu kuna swala, kuna saum. Taka tusisahau kama vile unavyotaja saum na swala na zaka, usahau kutaja na dua. Sasa namna ya kutekeleza dua ndio jukumu lako Muislamu kujifundisha kusoma. Nikimalizia alivyosema ndugu yangu ya kwamba ukiwa wataka kujifundisha mambo baina wewe na binadamu mwenzako unahima, lakini ikifika mambo wewe na Mungu wewe shaghala baghala zafanyika tu, na hapa ndio tunapofeli. Kwa hivyo Waislamu tujifundishe namna ya kuomba dua, tujue ni vitu gani ambavyo kwamba vifanya dua haikubaliwi, vitu gani ambavyo kwamba vifanya dua haikubaliwa, ni wakati gani dua ni mzuri kuomba. Nikimalizia, kuna saati istijaba, mfano katika yaumul jumaa. Waislamu hata habari hatuna, hatujui kwamba kunayo saa na hatujui ni saa ngapi, na pia hatuna habari.
na hakuna sana,
Yaweza pita siku ya Ijumaa mzima mtu hata asishughulike, asijue kwamba hapa kuna saa moja mtume ameikusudia hapa, lakini Waislamu hatujui. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hatujafahamu kwamba dua ni ibada. Tumefahamu kwamba dua ni kuelekeza na kueleza shida zako. Sasa wakati una shida wamuomba Mungu, wakati huna shida wasahau, ambapo kwamba hukosi kukosa shida lakini huzifahamu. Sasa hapa ndio tunapokosea. Lazima tuelewe kwamba dua ni ibada. Sasa namna utakavyoifanya ibada ile, nenda ukachukue course mwenyewe, usome, utafute mashehe ukufundishe, uchukue vitabu uvisome.
sana.
Lakini kama unataka kuifanya dua kama mila na ada za kikwetu, basi fanya utakavyo wewe. Hapo uchanganye bid'a, uchanganye na shirki, uchanganye sunna na tauhid, zote wazichanganya kwa sababu hujui kwamba hii dua ni ibada. Lazima tuelewe.
Mashaallah, mashaallah. Mtazamaji mtukufu, Sheikh Abdulkadir ameishambua na kueleza hii dua na kupiga mifano tofauti tofauti mpaka unaanza kuhisi ni moja katika vitu muhimu sana mja katika kuishi kwako, lazima usome na ufahamu kwamba fursa kama hii yataka isikupite, na mkumbuke Mwenyezi Mungu wakati wa shida, naye akukumbuke wakati wa raha. Lakini tusingojee wakati wa shida zetu tu ndio tumwombe Mwenyezi Mungu ili atutakabalie mahitaji yetu. Sheikh Musa, naomba utupe mchango wako na mifano katika hii taarifu ya dua ili mtazamaji mtukufu ahisi umuhimu wa dua katika maisha yake na maisha yetu yote kwa jumla. Falitafadhal mashkuran maajura.
Shukran Sheikh Suleiman. Hadithi tulioitoa mwanzo katika kuifahamisha ibada, kuifahamisha dua, tumesema ni ibada. Katika riwaya nyingine ambayo kwamba Sheikh Muhammad ameitaja, ad-du'a mukhul ibada, bimaana kwamba ikiwa swala ni ibada, kufunga ni ibada, hija ni ibada, kusoma Qur'an ni ibada, tasbih ni ibada, kullu ma yuhibbuhu Allah wa yardahu ala ta'rif Sheikh al-Islam bin Taymiyyah, ikiwa zote hizo ni ibada, basi ad-du'a si ibada tu, bali ad-du'a mukhul, ndo kina halisi cha ibada. Bimaana kwamba katika zile ibada kama kuna ibada ya kubwa zaidi, basi ni ibada ya dua. Na hili liko wazi kwa sababu wanavyoni watuambia kuna ibada ambazo kwamba zitafanyika duniani na zitamalizika. Ibada ya swala itamalizika duniani, lakini kuna ibada ambazo kwamba zitaendelea, ibada ambazo kwamba zitatumika hata katika mahshar, yaumul qiyama, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Ni ibada gani itakayofanyika siku hiyo? Ibada hiyo ni ibada ya ash-shafaa al-udhma, nayo ni dua. Katika zawadi kubwa aliyopewa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, alipewa nafasi ya kuomba dua kwa ajili ya umma wake yaumul qiyama. Kama kungalikuwa na ibada nyingine ambayo kwamba ni muhimu zaidi, basi ingelifanyika siku hiyo, wakati ambao kwamba wanadamu wote wapo mbele Mwenyezi Mungu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuona ibada ya kufanywa na kiumbe kitukufu Bwana Mtume mbele yake siku tukufu, ila ibada yenyewe ni ibada ya kuomba dua mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndo maana ya kusema ad-du'a mukhul ibada. Nadhani kwa hii nukta moja nimefahamika.
Jazakallah khair Sheikh Musa. Hakika mtazamaji mtukufu, hii nukta ambayo kwamba amehitimisha mazungumzo yake katika hii halaka yetu kwamba katika ash-shafaa al-udhma, ambayo kwamba wanadamu wote tutapitisha muda baada ya waja wote kufariki, tutakuwa tuangojea kuhesabiwa. Waja waende kwa Nabii Adam, waende kwa Nabii Nuh, kila moja ajaribu kutoa excuse na udhur kwamba yeye siye, lakini watakapokwenda kwa mtume wetu Muhammad sallam aseme ana laha, ana laha. Position kubwa sana, mja ni muhitaji sana wa dua. Mtazamaji mtukufu, tutakutana katika halaka yetu itakayofuata katika mada yetu hini hini. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.